Ni kutoka Swahili Spotlight.
Ngoma Nagwa, inakuwaje mzee?
Yeah. Ula ula msamba pelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Niambie.
Bado hatufilimbi yani mpaka sasa hivi.
Kabisa. Mpaka
Natamani kujua mtu ambaye anatupa michoro kwenye mwili, kwa sababu kila siku kuna mchoro mpya unaongezeka kwenye ngozi na nini. Huyu mtu tunampaga shilingi ngapi kuhakikisha kwamba anatutia mapicha picha kwenye mwili?
Hela nyingi sana. Sasa unajua tatua mwanangu sio kama maua. Au tatuu sio kama pigo.
Naona lakini umeyachora maua.
Yako wapi maua? Maua ili hapa nimemchora hapa. Unamjua huyu anaitwa Rose, mtoto mzuri mashallah. Asalamu alaykum. Yeah, niambie.
Una wapenzi wawili kwenye maisha, nikiwa na maana ya muziki pamoja na uigizaji. Unapata time vipi kumanage vitu viwili kwa wakati mmoja?
Nafanya kwa sababu ndo kitu ambacho Mungu amenibless. Kwa hiyo lazima nifanye kwa sababu ndo wakati uliopo wa kufanya. Kwa hiyo lazima tufanye.
Tukipata nafasi ya kusema kwamba inabidi tuache kimoja kati ya viwili, ni kitu gani ambacho tutaacha kati ya muziki na uigizaji?
Chochote kile kwa sababu ndio shatokea uache, utafanyaje? Sasa utachagua tu. Kama ni muziki utaacha, utafanya movie. Ila napenda sana kufanya movie kwa sababu watu wengi wanapenda mimi kuniona kwenye movie. Kwa hiyo muziki kwa sababu ni muziki tu ambao umekuja. Kwa hiyo nitaweka muziki pembeni ili nikomae na jambo langu ya.
Kabla ya kwanza muziki, maanake ulikuwa unaigiza, si ndio? Ulivyoingia kwenye muziki, ni changamoto gani kubwa sana ambayo umewahi kukutana nayo na ni kitu gani kikubwa ambacho ukipendi zaidi kukutana nacho kwenye muziki?
Hatuamini hakunaga kitu rahisi kwenye maisha. Kwa hiyo kila kitu kina changamoto zake. Kwa hiyo tunapambana, tunapigana, tunafanya kila kitu. Muziki una changamoto zake na movie zina changamoto zake, lakini kwenye muziki kuna vitu vingi. Unajua? Kwa sababu huwezi kupewa show kama watu hawajaangalia kazi zako na kazi hazijaenda, tofauti na movie. Movie wewe ukiangalia unaona kuna watu ambao walikuwa majina, lakini sasa hivi wana majina hata kama hawakuwa wanajulikana. Sio lazima uwe star sana, ila kufanya kazi kwako ndio kuna kufanya ukaenda. Yeah.
Before upo karibu sana Mkojani, watu pia wakawa wana copy hizo kwamba huenda Mkojani ndo akawa anafanya management na Ngoma Nagwa, lakini pia kuna watu ambao wanahisi au uhalisia wanaoishi ni kwamba Mkojani sio meneja wako wala haupo kwenye familia naye kwenye swala zima la muziki. Ukweli wake hapa ukoje?
Mimi naona kazi tu zitaongea basi. Yaani kazi tu zitazungumza. Yeye ni mkubwa, mimi ni mdogo, yule ni babangu. Kwa hiyo mimi naacha tu maisha yaendelee basi. Yeah.
Kuna watu pia wanatamani kufika sehemu ambapo Ngoma Nagwa yupo kwa sasa hivi. Si rahisi au inaenda kama rahisi pia. Maneno machache kwa ajili ya wanaoamini ni rahisi, lakini pia kwamba wanaamini si rahisi.
Kupambana, kujitoa, kujiheshimu, heshima ndio kila kitu. Huwezi kuifikia hatua bila kuwa na respect. Unajua? Kwa hiyo cha kwanza ni kuwa na heshima, cha pili kujua unachokifanya, cha tatu usikate tamaa. Ya, ukikata tamaa ni sawa na kujamba vitani kushtua maadui. Si unajua? Na ukishtua maadui vitani unakuwa kama vile unakatwa kama vile happy birthday to you, salute. Hivyo mwanangu.
Nataka nikupe challenge tumalize interview. Asubuhi umeamka, nafikiri umesikiliza muziki tangu asubuhi. Kuna ngoma pia umesikiliza tofauti. Natamani kujua umesikiliza ngoma ya msanii gani?
Ngoma ya Ngoma Nagwa.
Ngoma yako peke yako ndo umesikiliza.
Inaitwa Msala, Msala, we kimbia Msala, run. Oya hatari.
Eh bana, big time sana Mnyamwezi.
Hii ni kutoka Swahili Spotlight.